Swala la PPP linaratibiwa moja kwa moja chini ya wizara yetu. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa Wizara ya Tawala za Mikoa katika uratibu na usimamizi wa miradi hii. Kwenye project za aina hii kuna maeneo mawili. Kuna projects za PPP ambazo mwekezaji ama financier anakuwa anakuja na concept baada ya kubainisha kwamba kuna tatizo fulani ambapo anataka kutoa solution kwa serikali, lakini anaona kwamba ni muhimu akashirikiana na serikali kwa ajili ya kutekeleza programu ile. Ile ni miradi ambayo tunaita ni unsolicited, kwa maana ya serikali sisi hatukuiibua, lakini ni mwekezaji mwenyewe ndo ameibua, lakini ameona kwamba ni bora ashirikiane na serikali. Lakini kuna miradi ambayo serikali yenyewe imeibua ambayo ni solicited projects. Sasa ukiangalia katika component ya wenzetu wa tawala za mikoa kuna miradi 13 ambayo hii ilikuwa ni solicited, kwa maana ya serikali yenyewe iliibua, na tulipata msaada mkubwa kutoka kwa wenzetu wa World Bank ambao walitusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuandaa zile concept, kuandaa pre-feasibility study, kuandaa feasibility study na hatimaye kusubmit ile detailed design au ile bankable feasibility study. Kwa hiyo kama ni utaratibu katika projects ambazo zimeibuliwa na serikali yenyewe, utaratibu ulikuwa ni huo na ulifuata kwa kina, detailed design zilitoka na kulikuwa kuna ushirikishaji mkubwa sana wa wananchi katika kila hatua. Kwa hiyo pale ambapo kulikuwa kuna concept tulipelekea kwa wananchi na wao waweze kuijua ile concept jinsi ilivyo. Tulipokuja katika pre-feasibility study halikadhalika tulifanya hivyo hivyo. Tulipoenda kwenye bankable feasibility study tukafanya hivyo hivyo. Ukishatoka hapo, baada ya ile study kukamilika, concept imeshakaa sawa, zimefanyika zile analysis zote za kuona kwamba okay, faida itakuwepo, baada ya muda gani faida itarejea, tunafanya kitu kinaitwa market sounding. Na hii nakumbuka wakati ule tulishiriki, mimi mwenyewe binafsi, lakini pamoja na waziri aliyekuwa waziri wa fedha, tukashiriki katika ile market sounding. Katika market sounding, Mheshimiwa Spika, pale tunatoa announcement sasa kwa private sector kwamba serikali ina miradi hii ya masoko. Tunawaalika private sector, njooni muje mushiriki, muone hizi concept ambazo zimeandaliwa, muziangalie hizi bankable feasibility study, kama na nyinyi mnataka sasa kuwa sehemu ya ubia huu ambao tunataka kwenda nao. Community engagement report. Kwa hiyo tukija katika ile hoja ya msingi ya kwamba je, wadau walishirikishwa, wananchi walishirikishwa katika sekta husika, tunazo hizi community engagement report ambapo zimeelezea kwa kina ule mchakato wote jinsi ulivyoenda na maoni jinsi yalivyochukuliwa kutoka kwa wananchi. Katika baadhi ya maeneo kulikuwa kuna wadau ambao ilibidi lazima wahame ili kupisha utekelezaji wa huu miradi. Hiyo tulichukua fingerprints za kila wahusika ambao walitakiwa wahamishwe katika yale maeneo ili kuweza kuweka kumbukumbu zetu vizuri. Baada ya kukamilika kwa hii miradi tuwe tuna database ambayo inajithibitisha kwamba hawa ndio ambao walikuwepo wakati huu na sasa hivi tumewahamisha, lakini tutapokamilisha hii miradi wanaweza kuwa slotted in pale bila ya tatizo. Kwa hiyo engagement report za ile public engagement zipo, fingerprint hizi hapa zipo, kumbukumbu zote hizi zipo, na mchakato kama nilivyoeleza kwa hizi projects 13 ambazo tumezielezea umefanyika kwa kufata kanuni na sheria ya PPP.